Mchezo umetamatika kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal. Young Africans ameweza tuseme kama vile amepoteza nyumbani kwa sababu matokeo ambayo amepata watu wengi hawakuyategemea. Tupo na shabiki wa Young Africans Sekeli Junior ambaye ni moja ya wana Yanga ambao popote Yanga inapokwenda na yeye yupo. Tunataka kujua sasa nafasi ya Yanga naiona wapi, lakini matokeo haya je, wana Yanga watulie ama tuombe tena Mungu tusubiri kitu kile kinachotokea kule Sudani? Sekeli, kwanza pole bana kwa matokeo.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mimi nisema ilikuwa nashukuru Mwenyezi Mungu hichi kilichotokea kwa sababu ni mchezo wa wazi, tumeona wachezaji wetu wamejituma kadri wawezavyo. Wachezaji wetu wamejituma, benchi la ufundi, viongozi wamepambana kadri ipasavyo na tumeona mchezo ni bora sana ambao kweli tulimisi sana michezo kama hii, tumia nguvu, akili kupatikana hapa. Lakini mwisho wa siku tukataka ushindi. Lakini bahati mbaya, bahati haikuwa kwetu sisi, hatujapata ushindi huo. Mchezo kwa bahati nzuri kuna marejeo. Tutakufanya kuona marejeo kuna mchezo unaofuata kwao. Na imani tutapata ushindi na tutafuzu hatua inayofuata kwa sababu lengo letu sisi ni kufuzu hatua inayofuata kwenda kwenye makundi. Kwa hiyo hatuangalii tupatane nyumbani, tupatane ugenini. Target yetu, malengo yetu ni makundi. Kwa hiyo na imani bado nafasi tunayo ya kusonga kwa tunakotaka kufika.
Kipindi cha kwanza Young Africans bado wanaonekana wanatengeneza nafasi nyingi akiwa wanashindwa kuzitumia. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza shida inakuwa ni nini? Lakini kwa nini pia wanapopata goli Young Africans kama vile wanakuwa wana delay, haongezi ile man to man ya kwamba sasa tunaendelea kupambana. Ni kama vile Yanga walipata goli wakadelay wakaona mechi wamemaliza, mwisho wa siku one mistake one goal. Shida nadhani nini, labda kipi kifanyike ili at least wananchi mnapata raha hata kipindi cha kwanza?
Mimi na imani kocha wetu ameona matokeo yaliyopatikana na kwa nini tuna struggle sana kipindi cha kwanza tupate matokeo kipindi cha kwanza. Kocha ndio mwenye kukaa na wachezaji, ndio mwenye benchi la ufundi. Na imani anayaona haya yanayotokea na maelezo tunayotaja kila siku, kwa nini tunalalamika, kwa nini matokeo hayapatikani kipindi cha kwanza. Kocha wetu ni profesa, anajua. Kwa hiyo na imani mechi inayofuatia ataenda kuyafanyia mazoezi mapungufu yaliyotokea kwenye mchezo wa kwanza, tutapata ushindi mapema, tutafurahi wananchi na tutasonga hapo tunapohitaji na imani kwenye mchezo unaofuatia.
Watani wameshaanza kucomment bwana. Sasa mnarudi kwenye nafasi yenu, maana yake kwamba mnarejea kwenye ligi baada kama mkitolewa hapa mnaweza mkarejea shirikisho, lakini ni kama wanaona katika kule michuano ya kimataifa kama ni ya kwao wao kama wao.
Naona anamtukana mamba hajavuka mto. Hicho ndio ninachozungumza sasa hivi. Hii ni michezo mikubwa. Hii michezo sio ile ambayo michezo wao wanaicheza wanapuliza perfume, wana kila kitu wanafanya. Sisi tunacheza dakika 90, umeiona. Tulikuwa na michezo ajabu ajabu, labda tunaunga waamuzi, tunafanya Mayele kajitusha kambani ile pa. Mwamuzi angeita kamba. Yaani kwao ingekuwa goli ile. Kwa sababu tayari wanacheza nje ya uwanja. Lakini sisi tumeamua kuonesha mpira unachezwaje. Tukifungwa sawa, tukishinda sawa. Ila wacha wenyewe waseme. Tutawadhibiti. Najua tutawadhibiti mdomo, tutafunga tukiwa wapi. Wao na mchezo wao wanacheza, tusubiri wao wapate matokeo, wanapata matokeo na gani. Wao wameshazoea kuaibisha taifa, sisi tunawaambia huu mchezo hatujaupoteza bado. Yaani hili shindano target yetu bado ni makundi, tunakwenda kucheza makundi na imani. Piga ua, iwe mvua iwe jua, makundi tunakwenda kucheza.
Kwa jinsi ambavyo watazama wa jamaa wananiambia kwamba unawaahidi wananchi kwamba tarehe 17 iwe jua iwe mvua anapigwa mtu kama ngoma.
Niwaombe jamani, niwaombe wananchi popote mlipo, tusikate tamaa. Mahali matokeo yasituvunje nguvu kabisa. Mashindano na nyumbani na ugenini. Na jamani wa kawaida mmewaona wanaruhusu magoli, wanafungika. Wanafungika kwa sababu kuna wakati wao wanasubu, wanaomba mpira uishe, mpira uwe nje tu muda wote wasicheze. Wamepozesha mpira sana. Kwa hiyo niwaambie, Mwarabu mweusi anaenda kufa nyumbani kwao asubuhi. Tena sio kipindi cha pili tena. Kipindi cha kwanza tunaenda kummaliza.
Sawa. Kesho mtani ni kama sasa hivi anachekelea huko aliko. Anasubiri naye kuonesha. Unadhani nafasi ya Simba na ugenini kesho unaionaje?
Kwa kuwa mchezo ni wazi na mchezo tutauangalia, tutauona, tutacomment baada ya mchezo, lakini mimi waliko niwaambie tu taifa linasubiria kuona. Mpaka sasa hivi taifa halijapata aibu. Hakuna aliyeaibisha taifa kwa sasa hivi. Kwa hiyo sitegemee na wao watuaibishe. Wapambane, wapambane bendera ya taifa. Hicho tunaombea, wapambane, wapambane bendera ya taifa. Wao ni wakilishi wa nchi, wapo nje wanacheza mashindano ya kimataifa. Tunasubiri matokeo mazuri kutoka kwao.
Shukrani.
Asante sana.